Hizo mali, hizo properties zenye una manage, wewe ni lawyer mzima, si ndio? Na naambia watu umechanganyikiwa, wewe ni lawyer mzima, una manage property ya mabibi zako yenye haiko kwa majina za mabibi zako. It's under someone else's name, lakini unaita mali ya mabibi zako na una manage vizuri sana.
Okay.
Ulikuja kakatae si mali zetu?
Aren't
Iko namna hii.
Eh?
you supposed to be a lawyer?
Angel.
Iko namna hii.
Aha.
Mimi kwanza uniheshimu kama baba yako na uniite dad.
Hizi mambo za baba tumeishi kubishana kutoka nikiwa mdogo, mimi sikuiti baba.
Sasa
Hiyo nao
aha, iko hivi.
Huyu ndiye amekuzaa, huyu ndio unafaa uite babako sasa.
tumemaliza. Pia huyo
Huyu aliolewa.
Wewe naye kwani hapo unakuja kuonyesha watu baba zao? Kwani kama naishi na yeye na ni bwanangu kwani asimuite baba?
Ile
Angel.
mahali imefika, mmenipea mababa wengi, acha sasa niamini na nani baba aliye mbinguni sasa.
kitu iko hapa.
Hello guys, mazao kama tumsafiri kusikia kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. So unajua nimeleta mama ya Rita, alafu pia nimeleta mama ya Jimmy kwa hapa hivi. Pia nimeleta baba ya Angel, unaelewa? Yeah, so Rita yuko karibu, kuna mahali alienda manze kidogo, so yuko na sisi. But akikuja tutamleta. Yeah. So uko aje kwanza?
Mimi niko poa.
Uko poa? Uko fit kabisa?
Ah, si kabisa. Juu nilikuwa nihame kwa anti yangu na karatasi zangu, lakini sasa hii kumetokea stori zingine. Ndio tunafuatilia leo.
Sawa. Haya, poa. Uko aje? Mama Rita?
Niko poa kama kawaida yangu.
Poa kama kawaida.
Yeah, huwa si disappoint siku. Niko sawa kabisa.
Haya.
Mm.
Mzao uko aje?
Niko salama kiafya, lakini kwa upande wa mfuko siko sawa kwa sababu bado natarajia ninangoja mali yangu, bado sijaipata hata wa leo.
Mm. Mali, mali.
Sasa siko mzuri bado ya mali yangu.
Sasa usijali, unajua daktari anaendelea kufanya kazi yake na ule kila mtu mwenye amehusika anaendelea kukuja tu, usijali. Kwaje Mama Jimmy?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Oh. Haya basi poa. So nataka niwaulize hivi kwanza. Wewe kwanza unajua huyu? Ni nani kwako?
Huyo ni bwana ya kila mtu, bwana ya anti yangu, bwana ya mamangu.
Oh.
He's the community husband.
Huyu unajua huyu?
Huyu ninamjua. Ni mtoto wangu.
Mimi si mtoto wako.
Mimi ni dadi yako.
Ha?
Unafaa kuniita dadi.
Hapana.
Mimi ni dadi. Na vile nimetumia mali nikikulea.
Hapana.
Unaona vile uko smart. Eh? Mbona unasema namna hiyo? Na mimi ndio baba yako. Niite dadi.
But si babake kumzaa.
Lakini nimekuambia kama mtu analea mtoto, yeye ndiye baba. Kuna baba begu na kuna baba mlezi.
Sema tu ni venye ulioa mama yake sasa unataka anakuitanga dadi ama?
Sasa yeye anafaa kuniita dadi. Yeah.
Sawa basi poa. Mzaa unajua huyu?
Ai, simuelewi. Simujui.
Sasa huyu ndiye ameoa, alikuwa ameoa huyu. Huyu na ule.
Kwani mimi unanihusu? We.
Tena
Tena nini kwani unanihusu? Mimi ni wako. Nikiolewa kuna shida. Ona huyu.
utaolewa mara ngapi?
We umeoa mara ngapi? Hebu ona huyu.
He, he, he.
Baba ndogo ndogo.
Hujawacha
Ulifikiria pia mimi naenda kubeba kijana?
kuzunguka?
Ehehe. Nilikuwa nimeolewa na nani? Na babako.
Lakini tuachane na hayo. Mimi sasa wacha azunguke tu, bora nipate mali yangu,
Unataka mali yako, mali yako hakuna.
Mali yake.
Sijui mbona mnasema mambo mingi hapa.
Haya.
I hope mnajua kenye wewe unajua kenye ulikuwa umeita mamangu mwenye wanasema ni mamangu Salome na Mama Rita.
Mama Jimmy.
Ndio hao wako hapa.
Ndio.
Ndio hao wako hapa. Si wewe umeona wamefika?
Sawa,
Haya Mama
Na
ndio hao.
Jimmy.
uliniambia aje?
Nilikuambia mimi kuna mali ambao wamenipatia na ndio na manage.
Sawa.
Sasa nikasema wakuje hapa ndio waseme kinagaubaga kama mali ni yako juu mimi sijui kama ni yako.
Ah, ndo hawa sasa.
Haya sawa, sasa tutulie hivyo. Mama Jimmy, huyu ni bwana wako?
Eh, ni bwanangu. Mm.
Huyu ndio baba Jimmy.
Ndio. Ndio baba yake. Eh.
So huyu mlikuwa mmeoana na yeye kitambo mkaachana after mlizaa Jimmy.
Eh, alienda kama Jimmy ni mdogo. Eh, hata Jimmy amjui. Mm.
So juzi juzi mmerudiana.
Eh. Mm.
So mmeolewa wewe na sister yako, yeye ndiye ameoa nyinyi wote.
Mimi ndo mkubwa, alafu baadaye akakuja akashikana na sisangu. Eh.
Oh.
Mm.
Sawa. So mko comfortable na hiyo?
Sasa utafanya nini na uwezi mcontrol?
So uko sawa nyinyi wawili mkiwa na nini huyu mzae hapa.
Kwani unataka nimfunge kamba? Nitamfunga kamba kae na mimi? Siwezi mcontrol, so sijuangi anaenda wapi. Sijui hata kama ni sisangu peke yake ako nayo ama ako na wengine 10 huko, sijui.
Si ndio nakwambia the community husband.
Hey. Hiyo.
Umewahi sikia mimi nikikuita dadi?
Ah, na wewe nyamaza, kwani amekuoa?
Umewahi sikia nikikuita dadi ama aha?
Sikiza. Hapa tunasema hatukukuja hapa sababu ya mahusband na nini. Tulikuja hapa sababu ya mali.
ndio nipewe mali. Tulikuja hapa nipewe mali yangu.
Haya. Sasa nataka tuanzie hapa.
Na kama ningejua hizo karatasi ni wewe uko nazo, hata heri zingebaki na yeye.
Karatasi niko nazo. Na karatasi nililetewa na hao bibi zangu hao, unasema mama yako na mama Jimmy. Lakini mimi sijui ni ya nani, ile mimi najua ni ya mama Jimmy na mama Salome.
Haya, sasa wacha nikuulize hivi. Sawa? Wakati huo alikuwa ukiwa na hao wasichana wawili, Rita na Angel.
Nilikuwa na hawa watoto wangu wawili. Na walikuwa wameachana na dada yangu. Hapo Salome alikuwa ameachana na ye. So tukakaa, kisha mzee akanipenda. Nilienda nikaambia dadangu. Nilivyomwambia akaniambia is okay. So mimi nikaolewa na yeye. Tukaishi na yeye vizuri. Baadaye tena muda dadangu alikuja kuniambia eti mzee ameanza kumfuatilia. Ako aje? Nikamwambia mimi naona kwa pesa ako sawa because ni manager tena ni lawyer. So dadangu akaniambia tufanye aje? Akaniambia anataka acheze na huyu mzee kwa sababu anaona mambo haiko sawa. Mimi nikamruhusu akarudi kwake kwa sababu si ndio alikuwa mtu wake. Walivyoongea wakapatana na wakaona mimi sina shida. Dadangu alirudi kwake. Nyumba ikaendelea. Kwa hiyo sisi tuko wake wawili wa manager and lawyer.
Na mko proud, si ndio?
Mimi sina shida kabisa kwa sababu hata hivyo dadangu sikuwa najuana hata wamezaa mtoto mmoja Jimmy. Na pia baba aliona wakati nilikuwa nalea mtoto wake. Nilikuwa namlea mtoto wake wakati alikuwa amefichwa na dadangu kwake kwangu. Nilimlea hata wakati tulipanga kwamba tumsafirishe Jimmy. Tulimsafirisha, baba hakuwa anajua, sio alikuwa ananiwinda mimi kujua mtoto wako wapi. Lakini sikutaka kumwambia, nilinyamaza tu hivyo, lakini mwanaume alikuwa ashanipenda. So si tuko sawa, hatuna shida kabisa. Mimi na dadangu hatunanga shida. Ni wewe ndio umetuletea shida, lakini wewe ndio unataka kutukosanisha mimi na dadangu.
So but unajua uzuri ni tumejua ukweli, si ndio? Sawa. So
Lakini kuongea ukweli, pia wewe kama wewe, acha nikuulize wewe mwenye unatuuliza maswali, unaweza mpea heshima? Mara namuonanga huku na mara namuona huku, namuona kila mahali, siambiwi oh sijui nini, namuona huku ni bwanake, bado huyu ni bwanake. Hata siwezi uliza maswali. Pia wewe unaweza pea mtu kama huyo heshima, muite baba, hata hajielewi amesimama wapi, ana msimamo. Sikia, hata anaita bibi yake Mama Salome.
Salome, si tunaishi nani? Angel. Si tuko sawa? Eh?
Si yule ni Salome, mbona anamuita Mama Salome?
Mimi na wewe tuko sawa, lakini mimi na yeye hatuko sawa.
Sasa anataka uite huyu dadi na baba yako ako hapa mwenye amekuzaa.
Mi nilisema mimi sina baba.
Haya, zile vitu zenye
Mali yake namtafutia, lakini mimi sina baba. Namtafutia kama a very good citizen, a role model, a role citizen, a role model citizen, lakini huyo si babangu na mimi sina baba.
Utakosaje baba wewe? Utakosaje baba? Huyu mtoto hana adabu. Utakosaje baba? Huyu si ni baba yako?
Ako sawa, ako sawa Salome mtoto wangu kusema hana baba kwa sababu si alilala na babake.
Nitapata aje?
Analalaje na mtu mwenye amemzaa?
Nitapata aje adabu na huku nifunza na wewe ndio
Eh?
Nasi amekwambia yeye ni babake sasa.
umenilea?
Na mbona kumwambia mwanzo? Ulikuwa unanipatia hizo idea za nini?
Aya.
Eh?
Sawa, kama yeye ni babangu basi pia mimi ni mamako.
Haina shida ukitaka kuwa mamangu kuwa, lakini wewe unajifanya mzuri, mbona wewe mimi mbaya? Wewe mbona hukumwambia?
Wewe mwenyewe ndio uliyenifunza. Wewe ujinga wote ni wewe ulinifunza.
Sawa, mimi mbaya, mbona wewe hukumwambia?
Sai mnasema vitu mingi. Nataka mali.
Wewe Jimmy na wewe mali zako usituchoshe.
Ndio
Si nishakupatia mali zako.
Ngoja.
Ni nini unang'ang'ania?
si ndio huyo amesema kuna vitu na manage, ana manage zenyu nyinyi wawili zenye ni zangu.
Acha.
Huyo ni lawyer. Ni wewe utapambana naye, utajipanga.
Sawa, lakini
Na
Mambo na
nikuulize.
shauri yako. Uzuri mimi sina kitu.
la sitaki kus.
Mlete huyo Yohana Mbatizaji aje aseme.
Oh, so wewe unaona hata kama ni leo unadhani hata nirudishie vitu mali zangu.
Sina vitu leo, hakuna kitu utanifanyia. Utanifanya nini Jimmy? Utanifanya nini? Mimi sina mali yoyote ambayo narithi.
Unasema aje?
Mali zote ziko na mdosi.
Sielewi hizi mambo zote, sielewi, because how do you just bring a stranger into my life and then uniambie nimuite baba, nimuite baba?
Ni baba yako aliyekuzaa uliyelala na yeye.
That's your father. That's your father. Just a stranger. Kama basi yeye ni babangu, pia mimi ni mama, ni mamako. Sawa, karatasi za mali yake tumrudishie, atoke kwa maisha yetu.
Huyu hapa.
Huyu na yeye ni nani?
Huyu
Alegeshe mahali.
Mara huyu ni babangu, mara huyu ni babangu. How many fathers do I have?
ndio kuna makaratasi zenu, usimuulize huyu.
Oh.
Huyu anasema sikiza bro.
Sasa amesema nyinyi wawili ndio mkimpea ile permit ile ya mdomo that hizo vitu zenye ana manage ni zangu ama maybe za mtu mwingine anirudishie zangu.
Wewe nani ako na vitu zako, mali zako?
Amesema nyinyi ndo mna yeye nako nazo.
Wewe nani ako ulipa, unajua nani ako hapa, unajua nani ulipea?
Wewe ndio ulimpea. Wewe ulimpea hata wewe umechanganyikiwa.
Si amesema nyinyi ndo mlikuwa nyinyi ndo mlimpea.
Ndio nakuuliza wewe ulipea nani? Wachana na yeye, wewe ulipea
Ulikuwa.
Yeye ndo ana manage.
nani?
Ulikuwa, ulikuwa, ulikuwa.
Si hivyo ndo amesema?
Ulikuwepo?
Si hivyo ndo umeniambia?
Ulikuwa.
So tutulie hivi
Ulikuwepo?
Si hivyo ndo umeniambia?
basi, tufanye hivi.
Ha.
Sasa iko hivi.
Hapana, umeniambia aje?
Mimi nilisema nina manage property
Eh?
Za mabibi zako
Za bibi.
ya mabibi zangu,
Ehe.
wawili.
yani wake wangu wawili, ila
Ehe. Na nikakwambia aje?
Nikakwambia aje zenye una manage ni zangu.
Nikakuwa ni zako. Na mimi
Ana uhakika gani?
Na
Sawa.
nikakuambia sina.
huwa wanakuambia hizo mali walitoa wapi?
Wewe naye nyamaza.
Mr. Lawyer, Mr.
Mr.
Walikuambia hizo mali
Lawyer mwenye
Mali zangu.
walitoa wapi?
amechanganyikiwa.
Ukipeleka
Na hizo ni mali zangu
Hizo
kwa bibi yako.
zote.
mali, hizo properties zenye una manage, wewe ni lawyer mzima, si ndio? Na naambia watu umechanganyikiwa, wewe ni lawyer mzima, una manage property ya mabibi zako yenye haiko kwa majina za mabibi zako. It's under someone else's name, lakini unaita mali ya mabibi zako na una manage vizuri sana.
Okay.
Ulikuja kakatae si mali zetu?
Aren't
Iko namna hii.
Eh?
you supposed to be a lawyer?
Angel.
Iko namna hii.
Aha.
Mimi kwanza uniheshimu kama baba yako na uniite dad.
Hizi mambo za baba tumeishi kubishana kutoka nikiwa mdogo.
Sasa
Mi sikuiti baba. Hiyo nao
aha, iko hivi.
Huyu ndiye amekuzaa, huyu ndio unafaa uite babako sasa.
tumemaliza. Pia huyo
Huyu aliolewa.
Wewe naye kwani hapo unakuja kuonyesha watu baba zao? Kwani kama naishi na yeye na ni bwanangu kwani asimuite baba?
Ile
Angel.
mahali imefika, mmenipea mababa wengi, acha sasa niamini na nani baba aliye mbinguni sasa.
kitu iko hapa.
Waulize.
Huyo ndio tu baba yangu.
Ile kitu sasa inafaa niwaambie manager arudishe mali yangu, hata wewe upate
Sasa utaamini nani?
Utaamini nani?
mali.
Umeanza kutambua tulienda kwa manager.
Mwambie manager arudishe mali
Kwani
Achana na wewe
yangu, si hata upate mali.
namwambia nini?
kamzae.
Kwani namwambia nini?
Eh?
Huyu na yeye ndio mnataka, huyu ndio mnataka niite babangu.
Sasa kuna mambo mbili sitaki kujua. Ni manager ama ni lawyer, mali yangu irudi.
Huyu kazi yake ni mali, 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 mali.
Jua vile wewe, jua vile utaongelesha mabibi zako wawili wanirudishie mali yangu.
Kama jina yangu ingekuwa mali, basi ningekuwa mtoto wake.
We, mimi ulinipea mali yako.
Juu kazi yake ni kuitisha tu
Sema sema nyinyi ndo ana manage.
Wewe yako ulinipea?
mali.
Tulia madhe.
Hey. Mali, mali, kila mimi nataka mali yangu, mimi nataka mali. Kama jina yangu ingekuwa mali, basi ningeitika kuwa mtoto wake.
Huyo ni baba yako.
Lakini sasa huyu ni baba wa aina gani? Kila wakati mali yangu, mali yangu.
Inaonekana hiyo mali isiporudi hata utaumia. Tuitishe mali yetu.
Na si huyu hata ndo amemlea.
Sawa, tufanye hivi sasa.
Mnalilia mali hapa.
Sawa, tufanye hivi basi. Huyu ndiye amekulea. But umesema huyu alikuwa anakuita baba.
Wewe anafaa kuniita baba. Sababu ananiita baba sababu mimi ndio nimemlea.
Anafaa alikuwa anakuita.
Mi sitamuita baba.
Alimemlea na mali ya nani?
Ako na baba
Amemlea ni kweli na
Mi sitamuita
ule alimzaa.
mali ya nani?
baba. Mi sitamuita baba.
Kwani mali zako zilikuwa? Mali zako zilikuwa wewe? Hata nikizaa huyu ulikuwa na
Si ulikuwa
Sawa, acha tuulizie hivi basi ndio sasa hii kitu ieleweke, si ndio?
mali?
Wewe zile mali ulikuwa unapewa, ulikuwa unapea nani?
Yeye.
Ulikuwa unapea huyu, si ndio? Na huyu anapea nani?
Huyu.
Anapea huyu, si ndio? Zile pepa zenye ulikuwa unasema zilikuwa kwa nyumba, hizo documents ulipata ama haziko?
Haziko, amesema sijui alipea huyu, sijui ni boyfriend, mbaba, husband, sielewi juu namuonanga kila mahali, namuona huku, namuona huku, mara ni lawyer, mara ni manager, mara ni boyfriend, mara ni mbaba, mara ni husband, hata sielewi.
So anazunguka.
Hizo mingi, hizo ni titles mingi sana kupewa mtu mmoja mwenye hata hajielewi, hata hakumbuki jina yake, anamuita Mama Salome.
Salome nakulaumu. Huyu mtoto kumweka kwa laini. Nakulaumu sana wewe.
Haya.
Huyu si amepata tu kiburi juzi huyu. Eh?
Tangu aanze kulala na wazee.
Amepata tu pesa tudogo sasa amejaza kifua anaweza ongea venye anataka. Wewe Angel.
So
Na wewe unakaaje? Naenda kukutafutia mali unapea mtu mwingine.
Ulikuwa unataka nikae ikiungua kwa nyumba?
Inaungua aje?
Lazima iwekwe safe custody kwa lawyer.
So wewe unaweza mtrust hata je kama unasema ni lawyer?
Si ni lawyer, nimemjua.
Wewe unadhani kila mtu anakuwa trusted hata kama ni lawyer?
Kwani tunakwambia uongo? Kwani unaona huyu si lawyer?
Huyu mtu
Ha?
It doesn't matter.
nimemjua kabla hujazaliwa.
It doesn't matter. Ni sawa.
Huyu mtu nimemjua kabla hujazaliwa.
It doesn't matter hata kama ni lawyer ama ni nani, lakini amesema vitu zote zenye ana manage ni zako
Nyamaza wewe. Nyamaza.
Ni zangu.
na zake.
Si ni zetu.
Of which ni zangu.
Na wewe ni wetu, na wewe ni wetu. Usisahau hilo.
Wewe wenyu na nani?
Hii ni business.
Business family.
Hii ni family business.
Nani alikwambia hivyo?
Iko kwa,
Nani alikwambia hivyo?
Family business.
haijapotea, iko kwa familia hii.
Yote iko ndani ya nyumba.
Umesahau kenye likufanyikia, si ndio? Umesahau kenye likufanyikia, kumwambie.
Uzuri sina kitu.
Haya.
Huyo Yohana Mbatizaji akija hapa hakuna kitu atapata.
Ngoja. Family business. Family business, kwani nilikuwa product kwa hii family?
Haya, sawa.
Uko tu kwa hii family.
Wewe naye funga mdomo wako wewe.
Uko tu kwa hii familia tu.
Sawa, tufanye hivi sasa.
Hata uende wapi?
Hebu mzae bana, hebu ona vile unanirudishia mali zangu.
Haya, sasa nataka tufanye hivi. Mama Angel. Zile vitu zenye Rita alikuwa anakupea ni nini na nini?
Ziko wapi?
Pesa ulirudisha. Hizo logbook za Uber, nani ako nazo logbook za Uber?
Sina.
Nani ana manage hizo vitu?
My lawyer.
Oh, huyu ndiye ana manage, si ndio?
Yes.
Haya, na zile properties za mzae nilisikia sijui mlipewa pesa mkanunua zini, ni shamba ama ni nini?
Kuna mashamba, kuna maploti, zote.
So wako na title deeds.
Zote mpaka mahali tuna farm,
Za mali yangu.
Ni mali yangu, yaani
Mali yangu.
mahali kuku ziko, kila kitu.
wewe.
Yeye ndo ako na hizo title deeds zote, mashamba za nyanya, greenhouses, yeye ndo ako na title deeds zote.
Uko na title deed ama ulipea huyu?
Ziko na lawyer.
Haya, sasa hao wamesema wewe ndio uko na hizo vitu, sawa? So kuna hizo vitu zenye wametaja hivi sasa hivi. Uko na hizo documents.
Kulingana na vile wamesema, mimi sikatai vitu ni mimi niko nazo. Sababu msisahau hata kama mimi ni manager, mimi bado ni lawyer.
Yes.
So I have a custodian ya kushika hizi vitu na niwawekee vizuri. Hata kama wao ni my wives, ni lazima nikae na mimi sijakuwekea mimi.
Unatuwekea ni zako.
Usiongeleshe my daddy hivyo tafadhali.
Sijakuwekea mimi.
We.
Huyu ni babako ama ni daddy ama ni nani?
Babe dada.
Eh?
Babe dada.
Babe dad.
Yes.
Hawa watu wanaenda sana. Kuna kitu moja tunataka tuelewe hapa. Mimi sina kitu ya huyu kijana yangu.
But sasa wamesema hizo vitu wewe ndio uko nazo.
Wamesema na mimi ndio niko na hizo vitu. Lakini hizo vitu ziko kwa majina zao ndio ninawawekea.
Sawa basi, rudisha to the rightful owners.
Sasa
Unaona hiyo jina iko kwa property, rudisha.
Turudishe to the right owners. Sasa unasema wewe unataka kuziweka vizuri kama lawyer, ni zako.
Anarudisha kwani mlikuwa mmempea?
Sasa there is kuna hapa Kenya hapa tuko kuna sheria. Ni lazima ufuate sheria kulingana na vile iko. Umepatiwa property na client ukuwe manager. Sasa mimi niko manager.
Kama kuna sheria, bado kuna sheria ya kukuwa na mali ambayo imetokana na wizi. You are holding stolen property.
Wizi gani? Kuna nani tulimuiba?
By the way, you are holding a stolen property.
Ni nani tulimuiba?
Sisi hatunaga hiyo tukikuja, yes, ukifuata kisheria hakuna mali ati mimi nikiletewa sijui kama ni ya wizi.
And you are a lawyer, unasema wewe ni lawyer na uko na vitu zenye zimeibwa, zenye sio zako.
Nimekuja ndio nikuwe custodian wa hizo vitu, niwawekee vizuri na ni manage.
Aya basi
Sasa
You are being
warudishie,
vile iko ni
custodian.
warudishie basi
Sasa
Hapana.
mfuate sheria.
lawyer, umefanya vizuri, umeziweka
Yes.
Awe mkulima na we nyamaza.
vizuri, tupatie mali yetu sasa.
tupatie.
Hapana, lawyer.
Sasa mali yenyu ni simple.
Muda wa kuzimanage si umeisha?
Mali yenyu ni simple.
Ukishaisha situpewe.
Mr. Lawyer, sasa hata sahii wewe unafaa kufungwa ama unyang'anywe hizo barua.
Yes.
You are in custody.
Kwanza mimi sitaki kujua ama ni lawyer, ama ni nini, ama ni whatever, ama ni what
Kwenda
Mzee ni mjinga, hata uko na
not.
huko na wewe.
akili wewe.
Na ndio maana mimi siwezi kaa karibu na kimtu kama hiki.
My property.
Mungu asante kwa kunipatia lawyer kwa maisha yangu.
Iregeshe mali yetu, mali yangu iregeshwe.
Mr. Lawyer, sasa wacha nikueleze, you are in possession of illegally obtained property. Irudishe kwa their owners. Ama pia barua yako ya kukuwa lawyer pia itapotea pia yenyewe.
Alikusomesha ndio uje uanze kuongea hizo ujinga zenye unaongea hapa.
Hakunisomesha, yeye ndo alinisomesha.
Ulisomeshwa na nani? Nani alikusomesha kutoka wapi?
Yeye.
Wewe unajua unaongea na umesahau kenye ilikufanyikia.
Kutoka wapi?
Kuna
Badala umwambie kenye hakuna kenye nitakufanyia.
Nyamaza wewe. Na hakuna kitu sasa utanifanyia saa hizi, hakuna. Uzuri Yohana Mbatizaji anafuata sheria. Hata akija hapa ataniambia huna hatia. So mimi sina shida.
wacha nikwambie ndugu yangu.
Yeah.
Wacha nikwambie ndugu yangu, kuna sheria na tumeifuata sheria. Vile hao watu walileta, sasa hawa bibi zangu walileta hizo mali zao nikuwe manager, pia mimi nilikuwa na zangu, tukashikanisha hapo. Kwa hivyo hizo vitu na manage zote zikiwa pamoja. Kwa hivyo mimi kama nitarudisha, ni watu waende step ya kotini, ndio ni waende kotini, tukutane kotini, ndio akuje na stakabadhi
Yes.
So sasa hii tena
zake aonekane.
We lawyer, mali yangu si kupatiania kotini.
umeruka, sasa hii tena umeruka.
We nyamaza.
Ebu ona huyu ni
Vitu
Si kupatiania kotini.
kisomo ndio hauna, kisomo ndio hauna, ndio maana unahangaika.
Kwa nini napatiania kotini?
Tulipata mtu mwenye amesoma. Acha wewe unatumia, unaenda tu.
Kusoma kunyang'anya, kusoma kukatalia
wewe.
Ulinyang'anywa, ulimuona kwako?
mali yangu.
Mali gani?
Sasa sitakuwa mpole tena.
Ulimuona kwako?
Lazima nikuwe mkali. Mali yangu hapa.
Ukali wako itakusaidia nini?
Na sio kesho. Hapa.
Sasa cheki.
Kalime shamba ushago wewe mzee.
We. Hiyo mali tunaongelelea iko na baba yao.
Mimi naona tu daktari akuje tu.
Iko na baba yao.
Juu sasa amekataa kutoa mali, mambo anasema mambo na koti, mara ni lawyer, mara ni nini.
Huyu ni baba yao.
Na ulisema vizuri kama wamekuja waseme utarudisha.
Waseme utarudisha, mbona urudishi?
Sikiza.
Mbona sasa hutaki kurudisha?
Usimharakishe hivyo,
Sikiza.
Basi tumewaonyesha.
usimharakishe hivyo.
Na sivyo nalisema. Sivyo nalisema.
Sisi kuna mali zake. Kwani nafikiri huyu ni maskini? Sasa kuna mali zake.
Hatutaki zake.
Hataki zake, nataka zangu. Na maybe za mzai huyu mwenye anaitisha zake, mimi nataka zangu.
Kuna kitu moja
Hatujui hiyo ng'ambo yenye ulienda, sijui ulivuta manini wewe, ulichanganyikiwa wewe.
hamujaonyeshana vizuri vitu ni yenyu.
Hakuna kisomo yenye ulienda.
Hawajaonyeshana vitu ni zao.
Si umesema una manage vitu zao.
Tulia.
Na ni zangu, na sasa hivi nikimwambia anasema yeye hana, wewe ndio uko nazo.
Zao. Hawajasema mali ni yako. Wao wamesema walinipatia makaratasi.
Okay, na ni zangu. Ni zangu ama si zangu?
Sijui.
Haya, uliza swali Mr. Lawyer. Haya, wewe ndo custodian, si ndio?
Haya.
Haya, hawa ndio walikuentrust. Hebu muulize hiyo mali alikuentrust ilitoka wapi?
Wewe na wewe ilitoka wapi?
Hebu muulize, waulize.
Unajua mahali ilitoka?
Sasa mimi
Wacha na mbona sasa waulize hizo mali zenye
ile swali naweza faa kuwauliza kwa wakati huu ni kuwauliza, mumekuja leo ndio mtuambie mali ni ya Jimmy. Mali hii ni ya Jimmy ama ni yenyu?
waambie.
Hii mali mimi enye nilikupea nilikuwa napewa na huyu mtoto Angel. Na vile Angel venye sasa hata yeye amejua sasa wewe ni baba yake, kwa hivyo mali yake iko na baba yake.
Hapana, na ilikuwa inatoka wapi hizo zenye alikuwa
We
Baba yake si
anakupea?
nyamaza.
wewe, si yeye alimzaa.
Wewe huyu ni babake alimlea.
Baba ya Angel ni huyu.
Si yeye ndo hata amemlea, ndio amemfikisha hapa Angel.
Ali huyu
Muone huyu
Mi sina baba.
Ndiye baba ya Angel.
mchonganishi wa familia.
Mimi ndiye baba ya Angel.
Mi sina baba.
Mimi ndiye baba ya Angel.
Ulilea mke wako huyu, ulilala na yeye.
Na mali yote iko na lawyer,
Wewe ni baba yangu aje?
Acha hivyo venye ulikuwa unasema eti nazunguka zunguka.
tunajua iko na lawyer, nipewe.
hebu chagua kama we ni baba yake ama bwana yake.
Amesema, si umesema Angel alikuwa anakupea hizo vitu zenye alikuwa anakupea zote, sitaki kujua ni nini ama ni nini.
Hebu chagua kama we ni baba yake ama we ni bwana yake.
Mimi ni baba yake.
Bibi.
Tena.
Mimi ni baba yake.
Baba yake,
Lakini kuongea ukweli pia wewe ukiwa na
Mimi ni baba yake.
ukumbuke umelala mahali ulizaa.
hawa wawili kama baba na hawa wawili kama mama, mtu atatoa wapi tabia?
Tulikufunza tabia nzuri. Umetusikia sisi na Salome tumelala na baba zetu.
Simujibu swali yenye amewauliza.
It is very simple.
So wewe unataka aje?
Mimi kulingana na vile nimeona hapa kuna mgogoro wa hapa na hapa hawajielewi.
Awadada.
Mimi ninasema tufuate sheria, waende kotini kama ni Jimmy, kama waende
Waende aje?
Tunaenda aje kotini?
kotini sababu wewe huyu alipa huyu
Tunaenda aje kotini? Hapana, hapana, tuwezi enda kotini tena.
sikiza.
Hapana.
Sikiza na ukumbuke mimi ni baba yako, usinirukie sana.
Hapana, mnakusikiza. Ulisema aje? Wewe si baba yangu na usiniite baba.
Ni baba yako, ni baba
Usinirukie sana.
Usinirukie.
yako.
Sitaki kujua kama ni babangu ama si babangu. Wewe ulisema aje?
Mimi ni baba yako na mimi ni loa.
Wewe ulisema aje?
Ulisema wao wakikuja wakisema
Mimi
Wewe si ulisema wakikuja unarudisha?
mali utarudisha. Mbona urudishe?
sikiza.
Si kwa sheria.
Mali kulingana vile inasemekana. Sasa Salome ameanza kusema alipatiwa na Angel. Angel naye alikuwa na baba. Sijui baba naye amefanya nini. Mama amepatia Jimmy. Jimmy sijui amefanya nini. Sasa hapa ndio hii mgogoro ndio isirudie kesho. Mi naona tufuate sheria. Waende kotini na mimi niende kotini.
Ah, kotini.
Kuenda kotini.
Hakuna mambo hakuna kwenda kotini.
Si amekwambia mali ni mimi nilimpea.
Hakuna kwenda kotini.
Mali yake ilikuwa kwa jina yangu. Kwa hivyo rudisha mali kwa jina yangu, nimrudishie mali yake. Mimi sitaki hata baba wala mama sasa mahali imefika.
Wewe ni familia moja.
Haya,
It is simple. Sasa hii kuruhusianwa, mimi sijui Angel na sijui mzee.
Sawa.
Unijui aje na mali iko kwa jina yangu?
Mimi najua my wife ule alinipatia document niweke.
Na sio
Sawa, tulia hivyo.
Yeah.
Tulia hivyo basi, ndio?
zako, sio zako.
Haya, sawa. Wewe si Rita alikuwa anakupea mali unapea huyu, si ndio?
Ulikuwa.
Eh?
Ulikuwa.
Ah, tulia daktari, si ndio?
Si nisharudisha. Zenu nisharudisha, si niliwapatia pesa.
Logbook si hujarudisha, document za shamba huyu ako nazo za mzae. Hujarudisha bado, so tufanyaje?
Mimi sina, siliambia sina kitu, nilipea lawyer.
Ni huyu ako nazo. So mnamwamini ni lawyer ndio maana sasa mnaona hawezi rudisha vitu.
Sio kwamba tunamwamini, huyo ni lawyer na tena ni manager. Sio kwamba tunamwamini.
Ana manage.
Usifikirie sisi tulianguka kwake kama hatuna akili.
Ni sawa, na hizo mali ni za nani?
Akili zetu zilikuwa zinafanya.
Hizo mali zenye mlikuwa mnampea ni za nani?
So tuleta daktari.
Zilikuwa za watoto wetu.
Daktari hakuja, hata alikuwa amesema atanisaidia.
Daktari tena mnamleta hapa afanye?
Sasa si huyu amesema hawezi rudisha.
Sasa amekataa kutoa.
Mimi sasa mimi hata sijui mambo ya daktari ama nini.
Amekataa.
Ngoja. Si umesema wewe ni lawyer?
Mimi yule mtu najua ni twende kotini.
Tulia.
Si umesema wewe ni lawyer?
Yes.
Fine.
He, kama ni daktari, mimi mali zote nilipatia huyu
Fine. You are a lawyer.
Tulia tu kwanza.
mzee.
Tulia tu kwanza.
You are a lawyer and we have a doctor.
Yes.
Si pia sisi tuite daktari.
Sasa tu daktari.
Hamna shida. Sasa mimi najua kufuata sheria. Kama nyinyi mnafuata daktari, yes.
Well, unajua kufuata sheria. I've just told you in possession of illegally obtained property na hutaki kuiachilia.
Haina shida. Wewe ninaonekana sheria huijui. Sheria kitu inakuwaga yako wakati imeenda sababa na imeonekana ni yako.
So sahi umeanza kuruka.
Kitu ni yangu ikiwa na jina yangu, ID namba yangu na stamp yangu hapo. Na hiyo mali ni yangu, iko kwa jina yangu.
Aya, wewe ulikuwa unasema aje sasa? Kama ni daktari?
Mimi nimeshasema kama ni daktari, mimi sina kitu chochote cha mtu, vitu zote. Si lawyer nilikupea? Vitu zote
Na
Na zenye ulimpea ni za nani?
nilikupatia.
Mwambie arudishe. Mwambie arudishe.
Na zenye ulimpea zote ni za nani? Mwambie ni za nani?
Lawyer.
Simwambie ni zangu.
Zarita.
Wewe
Simwambie ni zangu.
Zako huyu ni huyu ako nazo atarudisha tu.
ngoja, ni za nani?
Angel, usinichanganye. Unajua siku ile nilikuwa na daktari hapa, ni mimi ndiye niliyeumia. Lawyer, fanya hivi. Wape logbook, wapatie document za Lily Estate na wapatie ile hotel. Document za hoteli zote wapatie. Hizo nilipewa na Rita ili kusudi niweze kumanage ile kazi. So kama ni daktari usikubali afike hapa. Wape vitu zao.
sikiza. Mimi nayo mnajua mkataba ya manager. Kuna zile vitu tulisema ni lazima mtimize ndio mnipatie mali yangu. Sasa commission zangu kitabu niwapatie hizo mali ni lazima nitoe, na sipatiani hiyo mali kwa sasa.
Toa basi, toa tu ukweli.
Hata mulete daktari ama nini, sileti.
Nani lawyer, toa tu, toa before daktari
Okay.
No.
afike. Before daktari afike
Aya.
Mr. Lawyer, lawyer,
toa tu.
Wacha akuje.
wacha nikwambie ujeuri nao tumeona hapa, lakini daktari akifika, hey, sikiza Kenya nakwambia.
Mimi
Aya, wewe ulimpea nini?
I don't care. I don't care.
Wewe ulimpea nini?
Nilimpatia, kulikuwa na ploti mbili,
Title deed.
Commercial plots mbili. Kulikuwa na shamba ya huko Makuyu.
Na ungekuwa ukisema ni zangu.
Nyamaza wewe.
Ungejitelezea unasema na ni zangu.
Nyamaza. Wewe ni nani?
Elezea vizuri.
So ulimpea title deed tu za shamba tu.
Wewe uliona kenye nilifanyikia Mama Rita? Wewe uliona kenye nilifanyikia?
Tulia tu eleze bro.
Mimi sina kitu na niliwaambia hakuna kitu niko nayo.
Mwambie, mwambie juu vitu.
Tulia tu kwanza. Aha.
Ploti mbili commercial na kuna shamba huko ya Makuyu na kuna manyumba flats mbili. Hizo ndo nilimpatia.
But sasa niko sure hizo nini nyumba zimejengwa kwa hizo shamba, si ndio? Sawa. So title ni ngapi? Ni mbili.
Title ni ine.
Mbili tu. Ine. Na hizo ni zinafaa kwenda kwa mzae. So hizo vitu ulipewa au kupewa?
Na ni saa hii Ikiwezekana ni saa hii.
Hebu na wewe nyamaza, si tunasema vitu za si ameshaambiwa.
Wacha nipewe mali yangu.
Wewe.
Si mali yangu, daktari alisema lazima nitapewa.
Kupata mali ukubwani nao ndo shida.
Si nipewe, Sasa tunangoja nini? Si mali nipewe.
Kusaidia, ako
Kuna
So utatoa ama utatoa?
Kuna kitu tunafaa tufuate professionally, si kurukaruka. Mimi ulinipatia na nimekuwekea, lakini hizo mambo mnasema za daktari, sisi hatuamini daktari hizo mnasema, sisi tunaamini sheria.
Mali yangu professional.
Na hiyo daktari mnasema ni yenyu. Sasa sisi mi hakuna kitu
Sikuwa naamini daktari.
Daktari. Msite daktari.
Hatukuletei, tunamletea.
Unasema aje?
Hata mimi sikuwa naamini daktari. Do I look like a person who is so superstitious nitaamini vitu kama hizo? Hapana. Lakini vitu nimeona.
Lakini vitu uliona ni mbaya, si ndio?
Naona tu upeane kwa sababu hata mimi huyo daktari sikumwamini, lakini vile dadangu aliumia, peana tu polepole.
Na mwambie.
Ni kama nyinyi hamuelewi lawyer ni nani. Nyinyi ni kama hamuelewi lawyer ni nani.
Wewe ni kama hauelewi daktari ni nani.
Salome, wasilete daktari. Wasilete daktari, acha tu aende tu.
Ataletwa kama umekataa
Ndio namwambia kwa heshima yake.
Amesema anawarudishia. Amesema anawarudishia kwa sheria.
Na mnaleta daktari nani mgonjwa? Kwani lawyer ni mgonjwa? Lawyer si mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa.
Mimi ni mgonjwa. Si mnaleta daktari anifanye nini?
Oh, Wewe si
Mimi si mgonjwa.
Hakukuwa mgonjwa, lakini sasa ile ilitendeka hiyo wakati.
mgonjwa. Wewe si mgonjwa. Wewe utajua wewe ni mgonjwa basi.
Kwa heshima yako tu wapee.
Nimesema hizo vitu ni kisheria.
Wacha tulete daktari.
Mimi hakuna mahali napeana hizo vitu.
Haya. Sawa. Haya.
Haya.